Njombe na Iringa hodi. Njombe na Iringa hodi tena.
Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namleta.
Baada ya kuzindua kampeni zake Dar es Salaam na kufanya kampeni katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Songwe na Mbeya, sasa ni Njombe na Iringa.
Wana Makambako Kamwene, Iringa oye! Hamjambo? Marahaba. Sina baya. Aya, asante sana, asante sana. Na mimi I love you nyote.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, anaendelea na kampeni ya kupata ridhaa ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Umati wa wananchi umekuwa ukishuhudiwa katika mikutano yake, huku wananchi wakiridhishwa na utekelezaji wa ilani ya 2020-2025. Na shauku yao sasa ni kuona ilani ya 2025-2030 inapata ridhaa.
Kwamba tu ni mwanamke aliahidi, ametekeleza. Vituo vya afya, hospitali za mama na mtoto, maji, umeme vijijini. Vijiji vyote sasa hivi ni umeme ngali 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 ngali, na ameitekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio mgombea pekee mwenye uwezo wa kutimiza ndoto za vijana. Katika miaka 4 ya uongozi tumeona mambo mengi mazuri ambayo ameyafanya, hususan pia kwa vijana. Tukianza na fursa za ajira ambazo yeye kama rais amekuwa champion, mpiganaji wa ajira kwa vijana. Ameleta miradi mbalimbali ya BBT na kadhalika. Hiyo yote imeenda kuchachua au kufufua matumaini ya vijana.
Makambako yetu hii saizi kwa kweli tunataka viwanda, tunataka tupate vyuo, tunataka vitu vingi sana Makambako, kwa sababu hili ni lango la kuingilia Njombe.
Maji yanatiririka, maji yanatiririka, umeme, barabara, hospitalini. Sisi Wabena tunasema kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu hatuna cha kumlipa zaidi ya kula nyingi. Tarehe 29 Njombe lazima tuongoze kupita mikoa yote Tanzania.
Sisi kwa kweli kama vijana wa Tanzania ambao tunaendelea kuona umoja na mshikamano ambao Watanzania wamekuwa nao wakijaza mikutano lakini inaisha kwa amani na utulivu, tunafarijika na tunaona ni kiasi gani Watanzania wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu tunaendelea kuhamasisha vijana wenzetu waendelee kujitokeza kwa mikutano ya kampeni, lakini pia waendelee kusikiliza hoja na haja za wagombea mbalimbali ili kuona ni nani anatufaa.
Wanaomba jambo moja, Makambako atuletee uwanja wa kisasa kabisa, kwa sababu tunao wanamichezo ni wengi, wanahitaji uwanja wa mpira kama ule wa Sabasaba Njombe. Tunataka uwepo wa Makambako kwa sababu tuna mpango wa Njombe kuwa wilaya.
Kampeni za CCM leo zinatikisa Makambako, Mufindi, Mafinga na Kalenga. Na hii ndiyo CCM.
Kwa lugha yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, ya huku kwetu huku, ili kuwaomba watu hao wajue kwa unyenyekevu, naomba kura chonde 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 chonde, na waombeni sana, na waombeni sana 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 ndugu zangu wa Makambako na wana Njombe. Sasa tunapigia mama yetu Mama Samia kuhakikisha anapata kura za kishindo kubwa.
Nataka niwape habari njema kwamba ndani ya mwezi huu, pengine kuanzia wiki ijayo, tutafungua vituo vya kununulia mahindi ndani ya mkoa huu wa Njombe. Sasa maeneo gani yataamuliwa, lakini ndani ya mkoa huu tutafungua vituo. La pili, ameomba kunikabidhi andiko la mradi wa umeme wa upepo. Wasaidizi wangu wako tayari kulipokea hata kama lipo.
Lakini nami niungane naye kwamba mradi huu unakwenda kuunga nguvu katika ajenda yetu ya nishati safi. Umeme wa upepo, umeme wa jua, umeme wa gesi na huu wa maji tunaotegemea sana, zote ni nishati safi. Na Tanzania tunaongoza kwa hilo kwenye uzalishaji wa nishati safi. Kwa hiyo tuko tayari kupokea andiko, tutalipitia na tuone kinachowezekana. Kwenye eneo la One Stop Center, kwamba Makambako ni mji mkubwa wa biashara, hili nalo tutakwenda kulizingatia tuweze kulifanyia kazi. La kwanza ni kwamba tumewataka TRA kurekebisha mifumo yao. Lakini la pili, tumeunda tume ya kutushauri kuhusu mambo ya kodi. Tutakapopokea ripoti yao, Makambako itakuwa katika centers ambazo zitafikiriwa kwenye mapendekezo ya tume kuhusu mambo ya One Stop Center, kodi, upitishwaji wa manyaraka na mambo mengine tutayazingatia. Swala jingine aliomba bandari kavu. Sasa hili nalo tutalizingatia kwa sababu kwenye ukanda huu nimeanza Songwe kuna bandari kavu. Mbeya nimepita wanaomba bandari kavu. Njombe wanaomba bandari kavu. Labda nikifika Iringa wataomba bandari kavu. Sasa hili ni la kwenda na kulikalia kuona wapi hasa tuweke bandari kavu. Lakini lile la Songwe lilishapitishwa, sasa tutaona nyingine ikae wapi. Jengine hili la wilaya la Makambako kuwa wilaya, nalichanganya na maombi ya halmashauri nilizoombwa huko nyuma. Kama mnavyojua, kwa muda mrefu tulizuia kufungua maeneo ya utawala ili kupunguza gharama za utawala ndani ya serikali. Sasa lakini maombi yamekuwa makubwa, tutaangalia katika awamu ijayo wapi haswa kunatakiwa kuwa wilaya kwa hadhi zake zilivyo. Amejenga hoja nzuri hapa mwenyekiti kwamba taasisi zilizopo hapa zote ni za kiwilaya, bado utawala tu wilaya haujaja hapa. Ni hoja tutakayoizingatia wakati tunapanga maeneo ya utawala. Kwa niseme maombi yote nimeyachukua, tutafanyia kazi, mengine tayari yale yashaanza kufanyiwa kazi.
CCM inaendelea kuweka bayana namna itakavyowatumikia wananchi miaka 5 ijayo.
Mji wa Makambako ni miongoni mwa miji michache na maeneo machache yenye upepo mkali. Hapa palibuniwa mradi wa umeme wa upepo. Mradi huu ulipata mwekezaji kwa ajili ya kuuendeleza, lakini bado wanaendelea na majadiliano na Wizara ya Nishati. Ombi mama, sisi tuna andiko ambalo tunataka tumetengeneza mapendekezo maalum. Kwa kibali chako ridhia mimi nikuletee hilo andiko na mapendekezo na ombi la namna nzuri ya kumaliza changamoto ili huo mradi uanze haraka. Wananchi wale ambao walikuwa wanasema sema kuhusu fidia liishe, na wale wengine ambao walikuwa wanasubiria hapa pazalishe umeme, ili kukuunga mkono kwenye juhudi na jitihada zako za msukumo wa matumizi ya nishati safi litekelezwe, kwa sababu uzalishaji wa umeme wa upepo ni sehemu ya utekelezaji wa matumizi ya nishati safi kwa wananchi.
Mradi wa maji wa kwanza kutekelezwa umetekelezwa mwaka 1979 na mradi huo ulikuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi 80,000. Mheshimiwa mgombea, leo ninapozungumza ni wewe Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati wa uongozi wako umetupatia mradi wa miji 28, mradi wenye thamani ya bilioni 48, mradi wenye uwezo wa kutoa lita milioni 10 kwa siku moja, wakati mahitaji ya maji kwenye mji huu ni lita milioni 8.
Kwenye afya, hakuna taifa linaweza kuendelea kama wananchi wake wanaugua. Umeonyesha kwa matendo moyo wako wa huruma kwa kuwatazama kina mama walikuwa wanasafiri umbali mrefu kufuata hospitali, vituo vya afya na kadhalika. Mpaka 2021 tulikuwa na vituo vya afya vitatu, mnakumbuka. Leo Tuna vituo vya afya vingapi? Vitano. Wanamgololo wako hapa, bonde zima la Mgololo lenye viwanda walikuwa wanateseka, wana kituo cha afya. Wanamninga wako hapa, kituo cha afya kimekamilika. Watu wa Mbaramaziwa na maeneo mengine.
Umeboresha sana miundombinu katika jimbo la Kalenga. Kwa mfano, hii barabara ya kwenda Ruaha National Park ambayo inapita hapa kwa Chifu Mkwawa ilitamaniwa kujengwa na Mwalimu Nyerere, lakini wewe ulipokuja baada ya kusikia vilio vyetu wabunge na mimi mbunge wa Kalenga na madiwani, ukaamua kutuma fedha zaidi ya bilioni 300, barabara imeanza kujengwa. Lakini umetujengea barabara kwa kiwango cha lami kutoka Iringa mjini kwenda Kilolo, sehemu kubwa inapita katika jimbo la Kalenga kwa zaidi ya bilioni 60.
Hao watu wa Isimani pamoja na maji wanatamani wawe na mabwawa hivi na wenyewe, ili angalau wawe wanamwagilia mwagilia hivi. Isimani ile haijawahi kujaliwa kuwa na chanzo chochote cha, hawajawahi kuyaona labda kwenye picha, na ndio maana kuna kata zinaitwa Malenga Makali. Kwa hiyo wanaomba labda mabwawa hivi ili watumie kwa mifugo, lakini wamwagilie vile vile kama wenzao wa Pawaga. Lakini iko miradi mingine inaendelea ya umwagiliaji.
Madai ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Mgololo. Madai haya ndugu zangu, huko nyuma tulilipa, mwekezaji alilipa, serikali ililipa, lakini bado kumetokea madai mengine. Nimemleta waziri wa mipango na uwekezaji aje kuwasikiliza. Amewasikiliza, tumepokea madai, tunakwenda kuyahakiki, na yale ambayo yataonekana ni madai ya halali serikali italipa. Ndugu zangu, hakuna ambaye haki yake hataipata. Lakini swala jingine ni kiwanda cha chai cha Mufindi, Mufindi Tea and Coffee Company, kwa kampuni ya DL. Huyu bwana amefanya biashara kama sekta binafsi, alikuja akataka mashamba ya chai, tumempa, lakini inaelekea katikati hapo biashara imemwendea vibaya. Lakini tulikuwa katika mazungumzo naye kwa muda mrefu, lakini wiki hizi zilizopita amefanikiwa kupata fedha kutoka mabenki yetu Tanzania, na fedha zile jana alianza kulipa wakulima wanaomdai bilioni 2.7 nadhani. Ameanza pale Njombe, ameanza kulipa. Ana madai ya wafanyakazi atayalipa, lakini katika mkopo ule pia kuna fedha za kufufua kiwanda, kuweka mashine mpya ndani ya kiwanda ili aanze uzalishaji. Tunambana aanze uzalishaji. Kama biashara imemshinda, tumeunda timu ya kufanya tathmini ya mashamba yote ya chai. Kama wawekezaji watakuwa wameshindwa, serikali itachukua mashamba yale chini ya vyama vya ushirika. Zao la chai tutaliendeleza, tutaendelea kutafuta masoko na Tanzania itajike katika uzalishaji wa chai. Ni zao letu la siku nyingi, hatuwezi kuliacha mtu mwingine atuharibie. Kwa hiyo tuko pamoja, tunalifuatilia.
Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa sera zake na ahadi zinazotolewa na mgombea wake Dr. Samia Suluhu Hassan ndizo sahihi kwa muktadha wa sasa na ndizo zitakalolivusha taifa.
Ujenzi wa miundombinu ni shughuli nyingine muhimu kwa uchumi wetu. Na hapa nimesikia kilio cha barabara. Nataka niseme kwamba tunajipanga jinsi tutakavyoweza na jinsi Mungu atakavyotuwezesha kuzijenga barabara za Tanzania yote. Hatutamaliza kwa miaka 5 ijayo, lakini kazi kubwa tutaifanya. Kazi kubwa tutaifanya katika ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lengo letu ni kurahisisha usafirishaji na usafiri wa watu na bidhaa. Bidhaa zisafirishwe zifike masokoni, lakini na watu waweze kusafiri kwa haraka ili kwenda kufanya shughuli zao za kiuchumi, hata shughuli za kijamii, lakini vile vile za kisiasa. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu ni kipaumbele chetu tunapokwenda awamu ya pili ya awamu ya sita. Jambo jingine ambalo tutakwenda kufanya, na nilisema nilipozindua kampeni, Ni uwekaji wa kongani za viwanda kwa vijana. Iringa hii ina kilimo lakini pia ina uvunaji wa misitu, na moja katika kongani tuliyoifikiria ni ya mazao ya misitu. Kwa tutafikiria wilaya gani kongani ya viwanda ikae, vijana waongeze thamani mazao ya misitu na waweze kutumia soko la ndani lakini soko la kimataifa kuuza bidhaa zao.
Tangu aanze kuinadi ilani ya CCM baada ya kuzindua kampeni katika viwanja vya Tanganyika Packers Dar es Salaam, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ameainisha sera zinazohusu utu, umoja na mshikamano, fursa za ajira kwa vijana, viwanda, kuboresha maisha ya wananchi, kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, maji, afya, kilimo, kukuza matumizi ya sayansi na teknolojia katika shughuli za kiuchumi na kijamii, kuendeleza utalii na kuongeza kasi ya maendeleo vijijini.
Maendeleo yanakuja kila leo, watu wanazaliwa kila leo. Kwa tutaendelea kujenga mashule, tutaendelea kujenga vituo vya afya, tutaendelea kuongeza kiwango cha kupatikana kwa maji, tutaendelea kusambaza umeme, tutaendelea kujenga mabarabara, kwa sababu maendeleo hayatulii, yanakwenda kila leo. Sasa kwa upande wa wilaya hii tulichopanga, pamoja na kwamba mwenyekiti wa vijana ameyasema kwa upande wa vijana, lakini tuliyoyapanga kwa wilaya hii ni kama ifuatavyo. Kuna barabara ya Kalenga Makumbusho ambayo tayari ina bajeti yake, na kama mkandarasi hayuko site, hakuna muda mrefu mkandarasi atakuwa site. Lakini jengine, ndani ya wilaya hii tumeongeza mtandao wa barabara za lami kwa kilomita 32 na changarawe kilomita 191. Nafahamu bado uhitaji wa barabara zaidi upo, mbunge amesema tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini vile vile madaraja, tumejenga madaraja 38, lakini nafahamu pia kwamba kule kwenye kijiji cha Mapera Mengi, nayo mapera mengi hebu yavunwe na mimi niletee. Katika kata ya Migoli hakufikiki, hasa nyakati za mvua. Tunajipanga kuja kujenga daraja. Najenga daraja ili watu wasizunguke wakati wa mvua, mto Ruaha ukijaa, wakatishe na waendelee na safari zao. Lakini pia kuna daraja la Kitwiru kwenda Isakulilo ambako pia ujenzi wake utafanyika kwenye awamu ya pili ya mradi wa uendelezaji miundombinu ya miji Tanzania au maarufu kwa mradi wa TACTIC. Hili daraja tumeliweka huko, na bila shaka sio daraja peke yake, itakuwa na kijibarabara kidogo.
Ilani ya CCM inachagiza dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 inayoakisi Tanzania tuitakayo, yenye jamii shirikishi, ikichochewa na rasilimali zake, miundombinu imara na nguvu kazi mahiri, itakayokuwa na pato la taifa lenye thamani ya dola za Marekani trilioni 1 na wastani wa pato la mtu mmoja lenye thamani ya dola za Marekani 7,000 kwa mwaka, huku uchumi wake ukiwa shindani na mseto. Hiyo ndiyo Tanzania tuitakayo. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.
Mtamuona mgombea wetu